Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kuna msemo usemao kumchagua mama bora kwa ajili ya watoto wako ni muhimu sana kuliko kujichagulia mwanamke mzuri kwa ajili ya tamaa zako. Huenda sehemu hii ndiyo ilimvutia Bwana Vincent Gamalieli ambaye tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kusikia wala kuongea. Kwa maana nyingine, baba huyu ni bubu kiziwi.
Nataka kufahamu sasa, je, hao watoto wanapokuwa na shida na baba wanawasilianaje? Je, wewe ndo unayehusika kuwasilisha maombi yao kwa baba au inakuwaje?
Licha ya changamoto hii aliyonayo, bado ilimpa nafasi ya kutamani na kupenda kumuoa Mary Gabriel, ambapo kwa neema ya Mungu wamejaliwa kuzaa watoto 10. Lakini mpaka kufikia hapa, mwanzo wa mahusiano yao ulikuwaje?
Alikuwa ananifuatilia nikiwa bado ninasoma shule, lakini anayoniongelesha nilikuwa sijui, nakimbia. Akiniona ninaenda kuchota ananifuatilia, ananiongelesha, sijui anachokiniongelesha, nikimuona tu ninamuogopa. Nikaendelea, nikifika nyumbani nawaelezea wazazi wangu, nikasema mtu wa hivi alikuwa ananifuatilia. Wakasema, nikasema na mimi nilikuwa nakimbia. Wakasema sasa wewe unaweza kuogopa binadamu kama wewe? Sasa tutaongeaje? Sasa nikakaa kimya tu, nilipowaambia wazazi wangu nikakaa kimya. Nikaendelea kusoma, mwishowe nikamaliza shule. Nilipomaliza shule wakaja mdogo wake na yeye mpaka nyumbani, wakasema mimi nataka uwe shemeji yangu. Na mimi nikasema hamna, kwa nini? Familia yetu tumeshapenda hapa, tumeshakupenda hata na wazazi. Mimi nikasema hamna kweli. Wakarudi nyumbani. Waliporudi mwisho wa siku wakaja baba mkwe nyumbani, wakaongea na wazazi wangu. Walipoongea wazazi wangu wakasema ngoja tutamuuliza. Nilipofika nyumbani nilikuwa nimetoka, wakanielezea wazazi wangu, baba mkwe ndiye anataka kuwa nani sanzi yangu, anataka uwe mkamwana wake. Na mimi nikasema hamna, mimi siwezi. Baba mkwe akasema sisi tumeshapenda hapa, uwe mkamwana wangu. Wakaniambia wazazi wangu, wewe kubali, hata watu wanaoenda kwa ambao wanaosema mbona wanaishi vibaya. Na mimi sasa nikakubali. Nilipokubali wakatoa mahari. Walipotoa mahari tukafunga na ndoa. Tulipofunga ndoa tukazaa watoto 8. Nimezaa 10 ila wawili wenyewe hawapo, 8 ndio wapo walio hai.
Vincent Gamalieli na mke wake kipenzi Mary Gabriel wanaishi kijiji cha Keza, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora. Kwa msaada wa mwalimu wa lugha ya alama Bernard Bitoke, ananogesha zaidi mazungumzo yangu na familia hii.
Nataka kujua idadi ya watoto ambao mnao, Mungu aliyewabariki watoto, lakini pia nataka kufahamu sasa, je, hao watoto wanapokuwa na shida na baba wanawasilianaje? Je, wewe ndo unayehusika kuwasilisha maombi yao kwa baba au inakuwaje?
Idadi ya watoto, nina watoto 8. Wakitaka kitu kama wanashindwa kuongea wananiambia mimi, ninamwambia.
Ni wangapi wanaosoma shule na ni wangapi ambao hawakwenda shule?
Wote walisoma, watatu walimaliza shule, wengine watatu wanasoma shule, wengine ni bado ni wadogo wadogo hawajaanza shule.
Kuna waliofaulu kwenda kuendelea na masomo ya sekondari ama waliishia shule ya msingi?
Wa kwanza alimaliza kaendelea, ila alimaliza kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu hajaendelea, alifeli.
Kweli.
Wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume watano.
Unapata shida yoyote pengine kama unataka kumwelezea jambo gumu mume wako, huwa unapata shida namna ya kumwelezea ama umeshazoea kiasi kwamba jambo lolote unaweza kumwambia?
Hamna. Nilipokuwa napata shida wakati aliponioa ndipo nilikuwa nashindwa kuongea naye, ila kwa sasa hakuna jambo lolote ambalo linaweza kunikera.
Kwa hakika udongo umefunika wengi na kuna siku utatufunika mimi na wewe ili kutimiza hadithi ya wafu kulala usingizi wa milele. Mungu atujalie mwisho mwema kwa kuendelea kuwasaidia wenye shida na mahitaji maalumu kama kanisa hili linavyofanya kwa watu hawa.
Naitwa Mchungaji Boaz Msogwa, natumika katika dayosisi yetu ya Tabora na niko katika parish ya Kanindo Dinari ya Mbeta. Nimefurahishwa sana na kitendo ambacho kimefanyika katika siku ya leo, na hasa kuona timu kutoka dayosisi ya Tabora wakiwa wameagizwa na Baba Askofu juu ya kuja kukutana na hawa ndugu zetu wahitaji. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana, na sina ambacho ninaweza nikasema zaidi ya kuwaombea, na hasa kuiombea kazi ya Baba Askofu, na kwa namna Baba Askofu alivyoguswa na kuona umuhimu sana kuleta huduma hii huko Kanindo. Lakini pia nishukuru kwamba kuna mavazi yametolewa leo, wamepewa hawa wenzetu, ndugu zetu wenye uhitaji maalum, yani walemavu, wamepewa nguo. Kwa kweli hiki kitendo nimekifurahia sana kwa sababu au walioachilia hiyo sadaka yao, walioachilia nguo zao kwa ajili ya kuwahudumia hawa ndugu zetu, na hasa kwa habari ya mavazi, wanaonyesha kweli kwamba mioyo yao inaumia sana kwa namna kuona wenzetu hawana namna ya kufanya, lakini isipokuwa wao wanategemea wale wazima. Na sasa hao wazima ambao wameachilia hizo sadaka zao, nguo kwa ajili ya kuwavalishwa wapendwa wetu, kwa kweli hii inaonyesha kwamba upendo wao unatoka ndani ya kilindi cha moyo, kwamba hawa ndugu zetu walioachilia hizi nguo kwa kweli wameonyesha nia njema, na hasa kwa hao wenzetu, kwa maana kwamba hata maandiko yanasema kwamba ibada iliyo njema na injili ya kweli ni kuwajali wale watu ambao hawana uwezo wa kufanya vile au wa kukamilisha ile huduma ambayo wewe unapendezwa nayo na wao wanapendezwa nayo, lakini pale tu wanapokuwa hawana uwezo wa kupata, wanaposaidiwa ni chachu moja inayowasababisha watu waguswe na wavutwe kwenye maisha yao, kwamba kumbe tunathaminiwa hata kama hali yetu sio nzuri, hata kama afya yetu labda ulemavu wetu, kumbe si kigezo, kwamba kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba basi na wao walemavu wanajisikia furaha kwamba basi tunathaminiwa.
Furaha na raha walionayo familia hii inanifanya ni sadiki ya kuwa yule aliyekuchagua wewe kwenye kundi la wengi ni bora kuliko yule aliyekuchagua wewe kipindi ambacho hakuna wengine wa kuchaguliwa. Maana siku akiona wengine ni rahisi sana kuchagua mwingine, huku akikuacha kwenye maumivu makali. Lakini hali inakuwaje pale Mary na Vincent kila mmoja anapokuwa na hamu na mwenzake? Inakuwa kama utani, lakini hivi ndivyo hali halisi ilivyo.
Tunaanza kutaniana sisi wawili, mimi na yeye tunataniana, tunaanza kiutani utani tu. Tunaanza utani utani.
Alafu nini?
Na mambo mengine ndio yaendelea.
Ukweli ni kwamba uaminifu ukipotea ndani ya ndoa, kuurudisha huwa ni vigumu sana, na endapo utafanikiwa, basi utakuta tayari umeshabadilika na kuwa wasiwasi.
Sasa nataka kufahamu wewe tayari piga piga huyu tayari. Oh.
Ili awasaidie.
Wewe unampenda penda penda tu, nampenda huyu, nampenda penda. Kazi kazi kazi.
Shamba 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 huko, shamba shamba, tunashirikiana pamoja pamoja pamoja.
Hamna kwa kweli, tangia nioe hajanipiga hata kofi moja, hajawahi kunipiga kweli. Wote wawili tunapendana kweli, hajawahi kunipiga kweli. Ni mzuri, tunaishi vizuri, hata wanajua huyu ni baba, huyu ni mama. Tena na wenyewe wanamuheshimu kama baba yao. Tena hata kiwatuma kitu wanaenda vizuri tu, hawamdharau, wanampenda na wenyewe.
Maisha ya Mary na Vincent yananikumbusha maneno ya wahenga kuwa ukitaka kusafiri na mtu, tafuta mtu anayependa kusafiri na wewe na si anayependa safari.
Wakinielezea wanavyoishi, na mimi nawaambia jamani, kwenye ndoa kuna changamoto. Ila mimi kweli nawaelezea, mimi sijawahi kupigwa, ila tu kikubwa ni kuheshimiana. Alafu hata mkigombana ni kuheshimiana, ni kuombana msamaha, muishi vizuri. Majirani ndio waliniambia, ila wa mbali sio wa karibu. Akaniambia, ila mama, nakupa pongezi. Hata na Wasukuma wanasema hii wewe kabisa tunakupa pongezi. Hata kuna baba mmoja alishawahi kunipa zawadi eti tunakupa pongezi kwa sababu nakubali kulala na mtu wa hivyo ambaye haongei. Wengine wangeshamtupa wanamuacha kabisa kwenye nyumba yake, wanaolewa sehemu nyingine. Na mimi alivyoniambia hivyo nikasema mimi roho ya hivyo sina kabisa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.